Ya Sabasaba. Karibu mtazamaji katika taarifa ya habari kutoka TBC. Kumbuka pia una fursa ya kutuma maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari, nasi tutayasoma hapo baadaye. Jina langu ni Elizabeth Mramba. Tunaanzia hapa jijini Dar es Salaam ambapo watumishi wa umma wastaafu wakiwemo baadhi ya mawaziri wakuu wameshauriwa kutumia uzoefu wao wa kazi kuwaunganisha Watanzania badala ya kuwagawa na kuchochea viashiria vya uvunjifu wa amani nchini. Ushauri huo umetolewa na mwenyekiti wa chama cha United Democratic UDP John Cheyo katika mkutano wake na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, na kuongeza kuwa viongozi hao wana wajibu wa kuliunganisha taifa na kuunga mkono jitihada za serikali kuwaletea wananchi maendeleo. Tupate taarifa hiyo.
Suala la uwajibikaji miongoni mwa Watanzania linaendelea kuchukua sura tofauti, ambapo mara hii baadhi ya viongozi wastaafu wananyoshewa kidole kuhusu tabia zinazolenga kuvunja mshikamano katika jamii. Jijini Dar es Salaam, katika makao makuu ya chama cha United Democratic UDP, mwenyekiti wake John Cheyo anakutana na waandishi wa habari na kutoa yaliyo moyoni.
Kama mtu una staff, kama mtu unapewa stahili na sisi wote ambao ni walipa kodi, angalau taifa linategemea kwa kwamba wakati wa ustaafu wako utautumia angalau kutuunganisha, kuleta amani na sio kutugawanya na sio kuhatarisha amani ya taifa hili. Sisi tunafikiri sheria ambayo imeweka mafao lazima pia iweke stahili na wajibu wa watu ambao wanaostaafu.
Cheyo amesema Rais John Magufuli na